Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tunataka tupige story kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huku mitandaoni, na leo bwana, moja kati ya vitu ambavyo vime make headline zaidi ni kuhusiana na issue ya Baba Levo.
Ndiyo,
Baba Levo bwana ameposti picha ambayo inamuonyesha Wema Sepetu, alafu akasema kwamba chombo imerudi barabarani.
ndiyo. Kwanza mimi nitoe pongezi kwa timu nzima ya WCB. Hii ni pongezi kwao kwa sababu tunafahamu kwamba Baba Levo bwana yuko karibu sana na WCB.
Diamond Platinumz.
Sasa kwa nini ameandika hivi Baba Levo? Utakuwa ujiulize kwanza kwa nini ameandika hivi Baba Levo. Ameandika hivi kwa kusudi kubwa. Kusudi la kwanza ni kwamba anaamini kwamba chombo imerudi barabarani.
Imerudi barabarani.
Ina maana hapo Wema Sepetu sasa amerudi barabarani.
Amerudi barabarani, maana kama vile chombo ilikuwa imepakiwa, sasa inarudi barabarani kwa ajili ya safari, yani ni mpela mpela.
Ndio, ndio, ndio. Na hata ukiangalia zile picha ambazo waliopiga katika sherehe ile ya mtoto wa Uwoya zimeng'aa na Wema kapendeza kweli kweli, yani kawaka mtoto ukimwangalia hivi hatari, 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 hatari.
Ni kweli, ni kweli. Of course, of course. Picha moja kali sana hii hapa naiona.
Si ya picha.
Sasa kitu ambacho watu wametafsiri, kwa sababu nafahamu kwamba Watanzania bwana wana kawaida moja, yaani ukiwapa picha tu wanakuja na kichwa cha habari na maelezo yote.
Ndio.
Sasa baada ya Baba Levo kuposti hivi bwana, watu wanadai kwamba Diamond Platinumz bwana anataka kurudi hapa.
Ndio. Ndio.
Yaani anataka kurudi hapa kwa Wema Sepetu.
Mazima.
Mazima. Bwana watu sasa hivi wanataka kurudi kwenye makoloni yao. Tunaona kwamba Harmonize yuko anataka kurudi kwa Kajala, na pia vile vile watu wanaona kama vile Wema Sepetu naye anataka kurudi kwa yani Diamond anataka kurudi pia kwa Wema.
Ndio.
Lengo ni kuhakikisha tu kwamba, kwa sababu unajua bwana huyu Harmonize akirudiana na Kajala, tunajua kwamba mitandao huaga inakuwaga ni fujo.
Na Kajala. Yaani kiukweli, Kajala akiwa na Harmonize, mitandao yote, Instagram yote wanakuwa wanachafuka wao tu.
Ni kweli kabisa, matukio ni frequently, yani mfululizo.
Yaani wanakuwa wanazungumziwa wao mwanzo mwisho. Sasa ili kaona kwamba Diamond Platnumz kaona kwamba labda huenda Kajala sasa hivi katulia.
Ndio, ndio.
Sasa labda anataka kurudi
Kwa Wema.
ili mradi aje mzime sasa.
Azime kiki, kwa sababu moja kati ya kapo ambazo pia zilitrend sana miaka mingi sana iliyopita ni kapo ya Wema Sepetu pamoja na Diamond.
Kwa sababu ndio. Na ndio.
Ilikuwa ni balaa.
Ndio.
Enzi hizo social media ilikuwa bado haijapamba moto, lakini magazeti yalikuwa yana take over.
Muda wote habari ni ya Wema Diamond.
Kila siku ni picha za Diamond na Wema ziko pale mbele.
Na nikukumbushe tu kwamba kwenye Mahaba Ndindindi tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu, kulikuwa na zile tuzo, waligawa tuzo zile.
Nakumbuka.
Wakasema kwamba best couple ya mwaka
Best X alichukua Wema na Diamond.
Wema na Diamond. Hii ni maana ya kwamba ile ilikuwa ni couple bora ilikuwa huko.
Ya ambao haijawahi kutokea yani.
Sasa wakirudi tena itakuwa ni balaa, alafu itakuwa ni vita kubwa kati ya na huku sasa.
Itakuwa balaa. Na ya huku Harmonize na Kajala, huku Wema na Diamond, kwa sababu
Sasa kitu kingine ambacho kinanitia mashaka. Unajua Wema Sepetu na Kajala Frida sasa hivi washakuwa marafiki.
Sasa hapo ndo itakuja kuwa balaa. Hapo ndipo balaa litakapokuwepo.
Sasa Kajala akiwa upande wa Konde Boy, Wema akawa upande wa Diamond Platnumz.
Wa Diamond Platinumz.
Itakuwaje?
Hapo tunahisi kwamba ndipo balaa litakapokuwepo. Yaani tunaona kwamba mambo yatakuwa ni moto kweli kweli.
Yaani hapo do.
Lakini hivi ni vitu ambavyo vinasemekana, sio kwamba ni 100% sure.
Yaani hapo ndio.
Ni vitu ambavyo vinasemekana. Kuna uwezekano huo kwamba Wema akadate, yani Baba Levo hapa alikuwa anagusia kitu, kuna kitu anamaanisha.
Ndio.
Maana Baba Levo huyu huyu pia siku kadhaa iliyopita, posti kama 3 au 4 zilizopita, alizungumzia swala la Kajala kwamba amerudi kwa Harmonize.
Ndio.
Akasema kwamba hakusema kwamba ni Kajala directly, lakini inasemekana kwamba hapa alikuwa kama vile anatupa jiwe gizani. Baada ya Mwijaku kusema kwamba Kajala amerudi kwa Harmonize, Baba Levo naye pia akatupa dongo humo humo.
Ndio. Labda niwasomee watazamaji.
Uwasomee ili waweze kuelewa.
Bwana Baba Levo aliandika hivi: kwa hali ya uchumi aliona dada, mwacheni arudi tu.
Mwacheni arudi tu.
Narudia, na tuelewane vizuri sasa hapa. Kwa hali ya uchumi alionao dada, mwacheni arudi tu.
Mwacheni arudi tu.
Bwana, huyu Baba Levo ana maneno yake ambayo ya shombo na maneno yake ambayo Anapiga kama gizani, lakini inajulikana nani anamlenga.
Jibu linapatikana.
Ndio, ndio.
So hiki ndo kitu ambacho Baba Levo bwana ameandika, ambapo inaonyesha kabisa kwamba watu wakawa wametafsiri kwamba kuna uwezekano yani dhumuni la yeye kuandika hivi ilikuwa kama vile anamzungumzia Kajala kwamba kweli wamerudiana na Harmonize.
Ndio, ndio.
Na pia vile vile ukiachana na hiyo, sababu nyingine ambayo inaweza katupa confirmation kwamba Harmonize amerudiana na Kajala ni kwamba Harmonize hajaposti zile tumeshazoea uoga na posti kwamba samani na nini, naomba urudi my woman na vitu vingine kama hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Siku ya pili au ya tatu kama sikosei hajaposti hiyo issue.
Ndio, na kitu kingine ambacho kimenishangaza mimi ni kuhusu ile cheni ambayo alinunua. Ile cheni bwana, inasemekana.
Aha. Ila hiyo tusimwage mchele. Twende taratibu kwa sababu ushahidi, maana kuna ushahidi, maana tumekusanya vitu karibuni detail karibuni 6 hivi kuhusiana na hii issue.
Usiwaambie, taratibu taratibu. Details zote. Imeshiba.
Tutaifuatilia taratibu kwa sababu hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba kuna vitu vingi sana vinaonyesha kwamba Harmonize na Kajala wamerudiana.
Kajala wamerudiana.
Tukisema tuzungumzie hapa tutomaliza na tunaweza tukaboa watu, lakini still tukirudi kwa upande wa Diamond, iwapo kama Diamond akirudiana na Wema huku Harmonize yuko na Kajala, hapo ndipo tunataka tuone kwamba nini kitatokea.
Ndio. Ndio. Itakuwaje? Balaa itakuwaje hapo?
Na Baba Levo ameshaanza kudondosha hint kama hivi kwamba kuna possibility hiyo kwamba chombo imerudi barabarani.
Bwana. Bwana.
Kama ilikuwa imepakiwa imerudi barabarani sasa.
Bwana, nafikiria kitu kimoja kwamba urafiki sasa wa Wema na Kajala utakuwa pale pale.
Hiyo inaweza ikawa inategemeana kwa sababu hawa ni wasichana na sidhani kama kuna ubaya wowote kwa hawa kuwa karibu.
Ndio.
Sidhani, hatujui itatokea nini, lakini kama just in case ikitokea kweli hivi tutaona pia nini kitahappen.
Yaani wasichana wawe karibu, wana urafiki. Halafu mabwana zao ama watu wao karibu, wapenzi wao.
Wanakuwa kama rivals hivi, ni ushindani wa hali ya juu.
Inakuwaje? Bwana, game la muziki wa Bongo Flava litapamba moto kwa sababu huyu atamwambia bebi wake bwana, bam baby bwana, pamba koleza moto, na huyu atamwambia bebi wake bwana, koleza moto. Bwana, itakuwa balaa, itakuwa fujo.
Na pia vile vile hii inaweza ikaleta shida.
Ndio.
Tunazungumzia tu kama conspiracy kwamba iwapo kama ikitokea kitu kama hicho inakuwa rahisi sana kila mtu kufahamu plani ya mwenzie, maana wasichana wanaongea bwana.
Ndio, ndio. Kwa sababu wanatolea na siri, ndio.
Wanapeana siri za hapa na pale, kwa hiyo kuna italeta shida kama hiyo, lakini still bado kwa kitu ambacho amezungumza Baba Levo bado hatujafahamu kwamba alikuwa anamaanisha nini hasa kuhusiana na hii issue ya kusema kwamba chombo imerudi barabarani.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Hatujajua kwamba kwa sababu pale wasichana walikuwepo wengi bwana. Kulikuwa kuna wadada sita pale wanajiita Big Six pale.
Wengi sana. Ndio.
Kuna wakina Lulu, kuna wakina Irene Uwoya, kuna Kajala, kuna Wema alikuwepo.
Kajala, Wema, yani
Walikuwa wasichana wengi sita tumesema, lakini Baba Levo amemgusa Wema tu peke yake.
kwa nini?
Na hii post imekuja mara tu baada ya Harmonize kusemekana kwamba amerudiana na Kajala.
Kajala ndio. Na labda nikwambie kitu kwamba tunaona wazi kabisa kwamba Wema sasa hivi amekuja na moto wa juu.
Ah, sana.
Yaani Wema sasa hivi amekuja na moto wa gesi. Yaani kila matukio amekuwa akionekana na kila sehemu amekuwa watu wakijua thamani yake kuliko kama ilivyokuwa zamani. Ndio maana sasa Baba Levo mwenyewe ameona kwamba huyu anakuja juu.
Ni kweli, ni kweli. Kuna uwezekano, yani maana sasa hivi amekuja vizuri, yani kajipanga.
Amekuja vizuri.
Watu wanasema maana tuliona hata Steve Nyerere naye pia alizungumzia hii issue kuhusiana na Wema kurudi tena upya.
Sasa ndio maana kwamba hivi huenda ikawa kweli bwana Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz bwana akarudi msha majeshi pale.
Akarudi yani. Ni kweli kabisa. Hii itakuwa vizuri kwa sababu wanasema kwamba hii itambenefit yeye pia kwa kila nyanja.
Na akirudisha majeshi itakuwa vita. Ndio.
Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba yuko single. Issue yake yeye na Zuchu, tunaona watu wanaona kama vile masiara sana, lakini kama kweli akirudiana na Wema inaweza ikamletea manufaa makubwa.
Zuchu imekufa. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasikilizia, lakini pia watazamaji nao pia wanaweza wakatia neno hapa.
Cha msingi ni kuweka maoni yako kwenye comment section, tuambie kwamba wewe unavyohisi, je, ni sahihi kwa Wema Sepetu kurudiana na Diamond Platinumz?
Ndio.
Na je, kitaleta manufaa gani kama Wema Sepetu akiwa katika upande mzima wa WCB na Kajala Frida akiwa Konde Gang?
Huku Kajala Konde Gang ya.
Tuambie kwenye comment section, tuambie hapo maoni yako ni yapi, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili